Kwa majina ninaitwa Musa Njuga, ni mwenyekiti umoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Ni kweli tumepokea mwaka 2025 vizuri, kwa sababu kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu hakuna ajali, mambo yanaenda vizuri. Ni kweli changamoto ziko nyingi, lakini tumejipanga kukabiliana nazo. 2025 tunajua sasa hivi tunaenda shule zinafunguliwa, watoto watakuwa ni wengi barabarani, wanafunzi watakuwa ni wengi, kwa hiyo usafiri utakuwa unahitajika kwa ukubwa wake. Lakini sisi kama madereva tumejipanga, sisi kama viongozi tumejipanga kukabiliana na hilo. Tunaongea na madereva pamoja na makondakta wetu namna ya kuchukua wanafunzi wasiwaache. Lakini changamoto hii ya wanafunzi, ndugu mtangazaji, iko sehemu mbili au tatu. Iko upande wa madereva wenyewe ambao ni sisi, lakini changamoto hii iko upande wa wanafunzi, changamoto hii iko upande pia wa wazazi. Kwa sababu tukianza kwa sisi madereva, kaa ukijua madereva tuko wengi na kila mmoja ana utamaduni aliolelewa, pia ni changamoto. Kuna wengine tu kwa makusudi tu anamwacha mwanafunzi, hana mwanafunzi hata mmoja, lakini anamwacha. Hiyo ni changamoto ya mtu binafsi. Lakini sisi kama viongozi tunajitahidi kuelimisha, kuwapa elimu kwa nini tunawapakia wanafunzi, na hawa wanafunzi ni watoto wetu, ni wadogo zetu. Maana ukimwacha mtoto wa mwenzako na wewe kesho mtoto wako ataachwa. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa hiyo elimu kwa madereva wetu pamoja na makondakta. Lakini upande wa wanafunzi, hususan wanafunzi wale wa sekondari, kuanzia form 2, form 3, form 4 kwenda 6, hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wana tabia ya kuchagua magari. Yaani yeye akija anaangalia gari yenye mziki ndo anapanda, gari hii sipandi. Kwa hiyo unakuta mtoto katoka shule saa 8, saa 9, lakini mpaka saa 12 yuko ndani ya Kilombero hapandi gari. Inafikia hatua mpaka tunaenda tunawafukuza. Ni kitu ambacho kiko kwa wanafunzi wenyewe. Kama ndugu mtangazaji utakubali baada ya shule kufunguliwa uje ujionee, utaona tu watoto wamezagaa. Mpaka mnafika nyinyi toka saa 8 mko hapa, kwa nini hamwendi nyumbani? Kwa nini hamfanyi hivi? Lakini anakuja anachagua gari tu yenye mziki. Yaani kazi kuchagua gari yenye mziki, yeye na mziki yani hapandi, akwambia hiyo mimi sipandi. Au anaangalia rafiki yake, kwa sababu kama ukijua huku tuna makondakta ni vijana. Wakikutana na mtoto ambaye form 3, form 4 tayari ni ile rika bovu. Umeona? Kwa hiyo ukikutana na kondakta ambaye sio mwaminifu ndio unakuta anatembea na mwanafunzi na nini. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo kwenye eneo letu la Kilombero.
Na tumeona baadhi ya changamoto, kwa mfano kuna madereva au makondakta, tunaona tuje kwenye swala la afya, unakuta ni mchafu, yani hawaweki kwenye hali ya usafi. Kuna t-shirt ambazo nyie kama viongozi mnazitoa zile. Sasa najiuliza kwa nini sasa unakuta kondakta ni mchafu, kwa nini asivae raba zake nzuri, apendeze, t-shirt yake aifue? Yani kwenye hilo mmeshazungumza nalo?
Tunajitahidi kuzungumza nao sana. Hiyo elimu tunajitahidi sana kuitoa kwa sababu tunakutana na viongozi wa ruti, lakini pia tunapita kwenye hizo ruti, kwenye stendi tunakusanya madereva na kuongea nao. Ndio maana nikasema huku tuko zaidi ya 6,000. Sasa kuoga pia wakati mwingine ni sanaa. Mtu mwingine ni huluka yake tu haogi. Hiyo ipo. Lakini tunajitahidi kuambia kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Unapoingia ofisini kwako ukiwa msafi, unamvutia hata mteja. Mteja anaona kabisa hii gari nikipanda niko salama. Lakini mteja akikuta ni mchafu, pia hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini pia tunajitahidi kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi kwamba madereva wetu na makondakta wavae uniform, kwa sababu ni kosa dereva au kondakta kuto kuvaa uniform. Kwa hiyo tunajitahidi kushirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya zile adhabu, ili kumkumbusha huyu dereva au abiria au kondakta kuvaa uniform. Hilo tunafanya.
Na mara nyingi nimekuwa nikiona unakuta dereva amevaa uniform lakini kondakta wake tu amevaa tu simple, hajavaa chochote. Mnachukua hatua gani?
Kisheria wote mnatakiwa mvae uniform. Ina maana mmoja akivaa uniform mwingine hajavaa, faini ya LATRA ni 100,000 kama hujavaa uniform. Faini ya jeshi la polisi ni 30,000. Sisi kama viongozi tuko karibu sana na jeshi la polisi kwa ajili ya hizi adhabu. Kwa hiyo, na sio kwamba hana, unamkuta tu kavaa, kaja nayo, kaichukua, kaiweka kwenye gari ndani. Alafu yeye kwa sababu tu ule usharobaro na nini, umeona? Kwa hiyo adhabu anapewa, lakini pia tunaendelea kuwasisitiza dereva na kondakta vaeni uniform, kwa sababu udereva ndio kazi ambayo umechagua. Kuvaa sare sio adhabu.
Ni sheria, vaa sare ili wewe na abiria muwe tofauti. Mtu akija ajue huyu ni kondakta, huyu ni abiria, aone utofauti. Lakini pia usipovaa uniform unawapelekea wale mashasha wanaopakia pakia magari kuaminiwa na abiria kumuona huyu ndiye, kumbe siye. Mwisho wa siku kachukua pesa ya mtu, anaambia nakupa hela kabisa ili unipe chenchi yangu. Anakwambia ngoja nitafute chenchi, mwisho wa siku harudi, anakuachia wewe msala. Hilo pia ni changamoto. Lakini utakapokuwa umevaa uniform, ni rahisi abiria akija anajua kabisa kwamba huyu ndiyo muhusika wa hili gari.
Na mpangilio wa magari hapa Kilombero mmewekaje? Utaratibu ni ile wa mwaka uliopita au mwaka huu umekuja na mpangilio mwingine wa kupanga magari?
Mpangilio hauko tofauti sana, ila tu tulichoboresha ni kuondoa wale ambao wanajiita wapiga debe ndani ya stendi. Wale tumeondoa, tumeweka watu special, yani wale tunasema wasimamizi, sio wale wapiga debe tena, kwamba abiria atakuja aanze kuvutwa, njoo Kisongo huku, sijui Murieti huku. Abiria atakuja ataambiwa gari ya Murieti ni hiyo, atapanda, zitaondoka vile vile kwa mstari moja moja. Na hii wakati mwingine abiria wanaona ni kero pia, maana abiria pia ni changamoto. Anaona ni kero, kwa nini nipande gari hii mpaka ijae, sijui na nini, kwa nini sipande ya mbele mbele? Lakini kuna madhara. Utakapopanda gari ya kwenye kilo, kwanza unahakikishiwa usalama. Utahakikishiwa gari imekutoa pale, itakupeleka pale ambapo unahitaji kufika. Ukipanda gari ya mbele mbele, inaweza ikafika njiani ikakushusha au ikakwambia mimi sifiki huko, ikakufaulisha na vitu vingine na matusi. Mwisho wa siku ukija kwetu inakuwa changamoto kuipata ile gari. Lakini ukipanda gari ambayo iko kwenye kilo, ni rahisi sisi kutoka kumfuata msimamizi wa kilo, kumwambia huyu mtu kapanda muda fulani kwenye kilo hii, saa fulani anaenda mahali fulani, alipanda gari gani. Ni rahisi kutupa magari mawili matatu yaliyokuwepo na tukayatafuta, mwisho wa siku tunajua alipanda gari hii na changamoto tukaweza kuimaliza. Lakini yale ya mbele mbele, maana mimi niwaambie abiria wetu kule mbele mbele wanakotaka, kwa mfano magari ya Morombo, Usa, Ngaramtoni ndio wanapenda sana kupakia kwenye geti la mtendaji pale. Wanapanda wanaenda. Kikubwa wanachokimbilia kule ni kupunguziwa 100 100. Kwamba nauli 600 atafika atakwambia na 500, lakini rahisi inakuwa ni ghali. Kwa sababu unakuta umepanda na dumu lako la mafuta lita 20 alizeti, mwisho wa siku umelisahau kwenye gari, na sisi tunashindwa kuitafuta hiyo gari kwa sababu ulikopandia sio stendi. Mwisho wa siku umepoteza mzigo wa laki kwa sababu ya shilingi 100. Hiyo ndio changamoto. Lakini wakipanda stendi ya Kilombero pamoja na stendi ndogo, sababu zote ni za kwetu na zote tunasimamia sisi, ni sehemu ambazo kwao abiria ni salama kabisa. Lakini la mwisho, labda mimi ni wakumbushe wazazi kwa ajili ya wanafunzi. Wazazi wawasimamie watoto wao, wawasimamie watoto vizuri, wawape nauli ambayo inatosheleza. Wasiwaache watoto wanakuja kuzagaa kwa sababu tu anakuambia mimi nilipewa 200 tu asubuhi, mamangu kaniambia nitapata nyingine, au kaniambia nikija nitaomba lift kwenye gari. Hizi lift kwa watoto inakuwa ni changamoto. Utamkuta kondakta kamkatalia, ukimkuta kondakta sio mwaminifu atampakia binti yako, mwisho wa siku anakwenda kuharibiwa. Hizi zote ni changamoto. Tunawaomba wazazi wafuatilie watoto. Asiamini tu kwamba mtoto kaenda shule, asiamini tu mtoto karudi nyumbani kwa sababu kamkuta. Wakati mwingine atoke, mtoto wangu anarudi saa ngapi shuleni? Je, shuleni kweli katoka saa 12? Je, shuleni kweli katoka saa 8? Wanakuja kuanzia saa 7 unakuta mtoto yuko stendi mpaka saa 12 jioni. Wako hapa, lakini mwisho wa siku nyumbani anafika saa 2, saa 3. Akiulizwa na mzazi anakuambia mama, usafiri ni watabu, usafiri ni shida, makondakta hawatutaki, kitu ambacho sio cha kweli. Lakini pia nichukue nafasi hii, hii changamoto iko sana Uswahilini, magari ya Uswahilini dampo. Mzazi kuliko uje na mtoto umwambie apande daladala alafu ukapande bajaji. Hii lazima niseme wazi, mtoto wako anaachwa. Lakini dereva akija analalamika, anakuambia huyu mama kaja na mtoto, lakini kaja kamsukumia mtoto kwenye daladala kwa sababu analipa 200, lakini yeye mwenyewe anaenda kupanda bajaji. Huoni kwamba ni changamoto? Ina maana gari yangu mimi ndio kupakia tu wanafunzi. Ukija na mtoto wako, kama unapanda naye daladala, panda naye. Lakini ukiona wewe una usafiri wako umechagua bajaji, muache mtoto akapambane mwenyewe kwenye daladala ili huyu kondakta asimchukie mtoto wako. Kwa hiyo hiyo naomba kwa wazazi, kama umeona usafiri bora ni bajaji, panda bajaji, muache mtoto akapande daladala mwenyewe. Lakini unapokuja na mtoto wako unampakia kwenye daladala alafu unatoka unaenda kupanda bajaji, inajenga chuki kati ya madereva daladala pamoja na watoto wa shule.
Kuna watazamaji na wasikilizaji wa Iko Sawa TV na radio wanakutazama na kukusikiliza. Hebu tuambie hapa Kilombero ofisi zenu ziko kwa wapi, lakini pia mnapatikana siku gani na gani na mawasiliano.
Sisi Kilombero tuko siku zote za wiki kasoro Jumapili tu, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tupo, na ofisi zetu ziko Kilombero ndani ya stendi ya daladala, lakini karibu kabisa na choo cha kulipia.